Tumerudi kwenye kile kikao chetu hapa, tukae mezani sasa.
Yes. Naam, na ni muda ule wajirekebishe.
Yes.
Tunarekebisha vile vitabia ambavyo havifai kwenye jamii.
Naam.
Ehe, ambapo tuna ile mada yetu ile ambayo nasemaje ile?
Ehe, mada yetu bwana inatuambia hivi, kwa nini wanaume wengi hawahudumii familia, hasa watoto waliozaa nje ya ndoa?
Mm. Mm.
Kwa nini siku hizi hilo swala limekuwa gumu sana?
Okay, na mm.
Je, tatizo ni midomo ya hawa wanawake wenyewe wanaotakiwa kutumiwa matumizi, au tatizo la wanaume wenyewe tu wameamua kutotuma pesa?
Mm. Okay, na muda mwingine pia unakuta sio mwanamke ambaye umemzalisha nje, ni mwanamke ambaye umeishi naye kabisa, alafu mnaachana.
Tunataka tuanzie hapo. Ehe.
Baada ya kuachana unakuwa hutoi matumizi kwa yule mtoto ambaye ameondoka naye, yani ametoka hapo nyumbani na yule mtoto. Sasa changamoto ni nini? Ni pengine sisi wanawake wenyewe au ni wanaume?
Ehe.
Dondosha komenti yako hapo.
Mimi naamini kabisa chanzo kinaweza kikawa ni sisi wenyewe wanaume tumeamua tu pesa zetu tuzitumie kwa mateso yetu wenyewe tulioteseka nayo, lakini pia naamini inawezekana midomo ikawa iliponza kichwa au midomo iliponza mifuko ile migumu, inawezekana.
Okay? Mm. Ya wanawake. Moja ya sababu zangu nilizochukua huko mtaani, wao wamesema kwamba sometime nakuta mwanaume ni ana mtu mwingine.
Ehe. Sababu mwanaume.
Ana ndoa nje.
Ehe.
Kwa hiyo au muda mwingine pia unakuta labda mimi ni mwanaume, nina ndoa yangu, halafu nimeenda kule nimemzalisha mwanamke, halafu uwezo wangu ni wa chini sana.
Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Kwa najikuta siwezi kuhudumia familia ya huku na familia ya huku. Je, kwa upande wako?
Hivi kwa mfano ikatokea sasa yule mwanamume ana familia yake huko na wewe mwanamke tayari una familia yako huko, bado unataka na matumizi ya mwanaume ya kazi gani?
Yes, yule ni mtoto wako. Ya kazi gani?
Eh.
Mie nitumie kwa sababu yule ni mtoto wako pia, unatakiwa umhudumie yule mtoto.
Hivi nikituma anakula mwanangu peke yake au na wewe mwanaume wako naye anakula?
Kumbuka. Hapana. Sikia, yule mtoto kumbuka, anatakiwa kula, anatakiwa kuvaa,
Ehe. Eh. Ndiyo najua. Atalala najua.
anatakiwa kusoma.
Nataka kujua nikituma hayo matumizi anakula mwanangu na wewe au na mwanaume wako naye anakula?
Ha? Ukipenda mboga penda na ua wake.
Nimekwambia hivi, nikituma pesa unakula wewe na mwanangu au na wewe mwanaume wako anakula?
Mm. Yaani unamaanisha tayari nina mwanaume mwingine tayari?
Kwani unataka uniambie you are single single?
Sasa kama unaona hivyo, kwa mimi sio single singular.
Ehe. Eh.
Leta yale matumizi, fiko na mkabidhi mtoto.
Ehe.
Ni hela, ni daftari, ni nini? Yaani unaona utakachofanya sasa, fanya kwa action.
Ehe. Ehe.
Mtoto mpeleke shule, lipia ada.
Ehe. Ehe.
Umeona viatu vyake havieleweki, nunua viatu.
Ehe.
Umeona labda shati alilovaa lieleweki, kamnunulie nguo. Si hutaki mimi nifaidi kwa sababu mimi unaona nitakula na mchepuko wangu. Mchepuko wangu nini? Mimi si mama yake.
Wanaume!
Sema wenyewe wanaume bwana mnazingua.
Wanaume! Wanaume! Tukubaliane, kwa nini hatutumi matumizi wanaume wenzangu? Tukubaliane hapo, kikao kizito kweli leo.
Yes.
Naomba turekebishe hizi tabia bwana, zinakera.
Mm.
Unakuta katoto kanatembea barabarani kamechafuka, utafikiri kanafanya kazi kwenye kiwanda cha unga.
Nakwambia.
Katoto kanatembea barabarani kamepauka mpaka unajiuliza haka hivi akajawahi kupita hata sehemu anauza vitumbua kakanunulia wajipukutisha pukutishe.
Mm.
Katoto kanatembea, kuna muda kakijitikisa inatoka vumbi kwenye mwili.
Yaani mtoto anatembea njiani tumbo limemtoka nje, nakwambia kitumbo, yani nakwambia hadi kitovu kimetokea nje.
Si. Ye, unamkuta kitambi bosi huyu. Ah.
Sasa wewe ni baba unakula maisha na pengine na mwanamke mwingine.
Na.
Yaani unakula maisha mwenyewe umetulia, unasahau kama kuna mbegu ambayo umepanda kule inatakiwa kupaliliwa.
Lakini sasa shida inakuja hapa tena, muda mwingine ukijiuliza hivi nikituma kweli itakula ile mbegu yangu au itakula na ile familia nyingine na madevu kama mimi?
Mm.